Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu apewe sifa. Kweli tumesoma mambo mengi na tunakaribia mwisho. Tunaweza kusema kwamba ingawa tumesoma mengi, tumebakisha mengi pia ambayo bado hatujaweza kusoma. Kwa hiyo ningesema tu kwamba tusisahau kwamba nia yetu kuja hapa kwenye semina hii sio kwamba nyie mpate labda hisia kwamba sasa tumeingia kwenye semina ya maji ya uzima na hapo tumejifunza mengi na hapo tunajua kila kitu, turudi nyumbani tufurahi kwamba tumeshiba. Kwa sababu Yesu alisema heri wale ambao wana njaa na kiu. Kwa tukiwa na njaa na kiu tutaendelea kutafuta. Amin. Tutaendelea kutafuta kwa sababu bila shaka tunahitaji kujua zaidi, kama tulivyoimba wimbo huo ambao unasema nataka nimjue Yesu, au sio, zaidi na zaidi. Kwa hiyo bila shaka tumesoma mengi, lakini bado kuna mengi ambayo yanakuwepo ambayo tungeweza kusoma zaidi. Kama kawaida, labda nijaribu kukumbusha habari zile tulizosoma hapo kabla katika kila sura ya Injili ya Yohana. Sura ya kwanza, haraka haraka, nani anakumbuka? Ndio, safi sana. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwako neno na nuru. Nashukuru. Sura ya pili, ndio, hapa sawa sawa, harusi ya Kana, watu wawili. Vizuri sana. Kwa hiyo katika sura ya pili, harusi ya Kana, watu wawili wameoana siku hiyo. Sura ya tatu tumeona nini? Ndio, safi sana. Kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunajua kwamba kuzaliwa mara ya pili tunaweza kusema kwa mfano Yesu kafa na baada ya siku tatu kafufuka, kaishi tena. Au mfano wa mtu anapozaliwa mara ya pili, tunajua kwamba anatubu, anaamini, anabatizwa, na hapo tunapobatiza anabatizwa kwa majina matatu: jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho. Kwa hiyo tunajua kwamba sura ya tatu inahusu kuzaliwa mara ya. Sura ya nne tuna habari gani? Mwanamke Msamaria. Sawa sawa, vizuri sana. Na siku alipoongea na mwanamke Msamaria, Yesu aliwakumbusha kuhusu kitu gani? Aliwakumbusha kwamba bado miezi minne, si ndio? Bado miezi minne kwamba mnasema itakuwa ni mavuno, lakini aliwaambia kwamba hata siku ile ile tayari mavuno yalikuwa tayari kuvuna. Sura ya tano tumejifunza nini? Tunakumbuka nini? Sura ya tano ndio birika pale, ilikuwa birika la Bethesda na ilikuwa na matao matano, sawa sawa. Kwa hiyo tunakumbuka yule jamaa alikuwa yupo pale, alikuwa mgonjwa miaka 38, aliweza kuponywa siku hiyo. Sura ya sita ndio ni mikate mitano pamoja na samaki, au watu wanaume 5,000 pamoja na wengine. Kwa hiyo tano na wengine, kwa hiyo inakuwa ni sita. Saba, katika sura ya saba, siku ya Sabato, sawa sawa. Yesu alikuwa kwenda Yerusalemu. Yerusalemu amewakuta Wayahudi, na Wayahudi walibishana sana kuhusu siku ya Sabato. Sawa sawa. Sura ya nane. Sura ya nane ndio. Yes. Yeye aliyeko ni Yesu kasema kabla ya Ibrahimu mimi niko, ni milele na milele, kama nani ilivyo, hupati mwisho. Na vile vile Yesu kachora kwenye ardhi, Kachora kwenye ardhi siku hiyo alipoletewa yule. Sura ya 9. Sura ya 9. Aha. Yes. Kaponywa kabisa kipofu. Sura ya 9 kaponywa kabisa. Nashukuru sana, naona watoto wamejitahidi kidogo. Ya, kukumbuka inapendeza sana. Na sura ya 10 ni kuhusu nini? Mchungaji mwema. Sawa sawa. Tunakumbuka kwamba hapa ni fimbo na hapa ni kondoo, si ndio? Kwa hiyo ni mchungaji mwema. Sawa sawa. Na sura ya 11. Tunakumbuka nini katika sura ya 11? Tunaona Martha na Mariamu. Ilikuwa dada wawili, ndugu yao amekufa, amefufuka. Haleluya. Sura ya 11. Sawa sawa. Sura ya 12. Tumekumbuka nini? Sura ya 12.
Saa 12 jioni
Saa 12 jioni, au sio? Tunaona kwamba Yesu katika sura ya 12 Yesu aliingia Yerusalemu. Ilikuwa mara yake ya mwisho kuingia Yerusalemu. Yesu kasema nuru, yeye ni nuru. Alisema endeni katika nuru wakati nuru ipo. Na ilikuwa tayari imeanza tua au kuzama jua. Tunaona ni saa 12 katika sura ya 12. Yes, sura ya 13. Sura ya 13. Kuosha miguu. Sawa sawa. Tunaona kuna bakuli mbili, tunaona kuna mguu hapa, ilikuwa 13. Sura ya 13. Au pia ilikuwa chakula cha mwisho Yesu kula pamoja na wanafunzi wake, watu walikuwepo pale. 13. 14. 14. Yesu ndiye. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye kweli. Yesu ndiye uzima. Kwa hiyo tunaanza na Yesu ni moja na njia, kweli na uzima. 15. 15. Wapi? Yesu ni mzabibu. 15 kuna mfano. 15 kuna mfano wa zabibu. Ndio. Safi sana. 16 niliwaambia kwamba sijakuta kitu eh? Baadhi ya watu wamenipa mawazo. 16 mstari wa 33 inasema nimeushinda ulimwengu. Sawa? Kwa tunaweza kusema 16 ameshinda vita. 16 kushinda vita. Au pia Yesu katika 16 akasema mtahuzunika kwa sababu mimi naondoka. Tunaweza kusema 16 kusikitika. Kwa hiyo kidogo inaweza kuendana labda. Angalau tukumbuke 16 kuna mambo mazuri kwa sababu tusiseme kwa sababu sijapata kitu maalum kusema kwamba tusikumbuke. 17. 17 labda huyo hapa. Yesu aomba Baba. 7 aomba Baba. 17. Sawa sawa. Okay. Na 18. 18. Tunakumbuka nini? Petro kamkana Yesu mara tatu. Kwa hiyo tunasema 18 usimkane. 18. Sawa sawa. Kwa hiyo Petro ndio kamkana Yesu mara tatu. Aha, asanteni sana. Mnakumbuka vizuri. Yeah. Inafurahisha sana. Tuongeze na za mwisho hizi 19. Katika sura ya 19 tunaona kwamba Yesu amekufa, yuko msalabani. Na pale yule ofisa au askari kaja kataka kujua kwamba Yesu kweli amekufa, kamchoma. Kwa hiyo tunaweza kusema 19 kamchoma ofisa.
19 kamchoma ofisa. Kwa hiyo kwamba ofisa kamchoma Yesu bavuni ili ajue kwamba amekufa kweli. Kwa hiyo 19 kachomwa na ofisa. Kachomwa na ofisa, kachomwa na askari. Na sura ya 20, sura ya 20 tunaona nini katika sura ya 20? Ni sura ya furaha, sura ambayo tunaweza kushangilia kwa sababu tunaweza kusema sura ya 20 hayumo kaburini. 20 hayumo kaburini. Kwa katika 20 tunakuta kwamba Yesu hayumo tena kaburini. Haleluya! Kwa hiyo inapendeza sana kwamba kumbe Bwana wetu ni Bwana aliye hai, Bwana aliyefufuka, ameushinda mauti, na tunaweza kushangilia sana kwa sababu hiyo. 21 ni sura ya mwisho katika Injili ya Yohana, sura ya 21. Tunaweza nikajaribu kulinganisha kwa mifano mbalimbali. 21 tunaweza kusema wakavua pamoja. 21 wakavua pamoja, kwa sababu tunakuta habari ya nani? Petro, Andrea na wengine wakasema tunaenda kuvua, wakavua pamoja. 21 wakavua pamoja. Pia ilikuwa wakala pamoja, wakala pamoja. 21 wakala pamoja, kwa sababu pale Yesu kawaona pale, mmepata chochote? Hatujapata. Akawaambia fanya upande huu mwingine, wakapata samaki wengi. Na Yesu pale akatengeneza moto, wakapata kifungua kinywa pale, wakala pamoja. 21. Sawa sawa. Au kwa mfano mwingine tunaweza tukafanya 21 2 jumlisha 1 inafanya hivi, 2 jumlisha 1 tunapata kwamba kumbe ni mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake. Mara ya tatu Yesu kuonekana. Kwa hiyo tukifanya 2 jumlisha 1 ni 3, na tunakuta kwamba hapa ndio mara ya tatu Yesu kuonekana na wanafunzi wake, au vile vile Yesu kamuuliza Petro hoja ile ile mara tatu. Swali lilimfikia Petro mara tatu. Je, unanipenda? Je, unanipenda? Yesu alimuuliza mara tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mawazo hapo kuhusu 21 kwamba tuikumbuke vipi. 21 wakavua pamoja, wakala pamoja. 21 2 na 1 ni mara tatu. Mara ya tatu kwa Yesu kuonekana na Petro kahojiwa mara tatu. Haya, kwa hiyo hapa ni kukumbushana tu, kusaidiana katika kukumbuka Injili ya Yohana kwamba kila sura inahusiana na mada fulani. Tumaini kwamba labda imeweza kusaidia kwa upande fulani, tukumbuke. Lakini sasa hivi ningependa tuingie katika somo, tujaribu kusoma zaidi, tujaribu kufahamu zaidi na kuchanganua zaidi ambacho kimefundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jambo ambalo ni ngumu sana kwetu sisi kufahamu na kuielewa labda kwamba kwa nini sasa Yesu Kristo Yaani Mungu muumbaji amepaswa kufa kwa ajili yetu. Inakuwa ni ngumu sana, na labda ukijaribu kumwelezea mtu kwamba kwa nini alipaswa kufa, lakini ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na unajua Mungu ana utaratibu wake ambao anatumia, na inakuwa lazima kwamba kuna mwana-kondoo. Ndio tulivyokumbuka kwamba mwanzoni katika sura ya kwanza Yohana alimtambulisha Yesu kuwa ni nani? Mwana kondoo. Na tusipofahamu neno la Mungu, tusipokuwa wanafunzi wa neno la Mungu, tunaweza tukakosa maana yake kuhusu mwana kondoo na damu ile. Kwa hiyo mimi nilipenda leo kwa ufupi tu tujaribu kukumbuka hicho kitu kwamba mwana kondoo ana maana gani? Mwana kondoo, damu kumwagika vile ina maana gani? Tayari ndugu yetu Mathayo aliweza kufungua pale kuhusu historia ile ya Ibrahimu na Isaka katika Mwanzo sura ya 22, walipopanda mlima ule, na pale Mungu kajipatia mwana kondoo, si ndio? Mungu kajipatia mwana kondoo. Lakini hapo tunapata picha ya kwamba walikuwa wanatoa mwana kondoo kama kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza pale, lakini kuna mfano mwingine ambayo hasa wiki hii inakuwa ni wiki ya Pasaka, si ndio? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunaweza kukumbuka siku zote, na ni muhimu siku zote, lakini hasa wiki hii tunapendelea kukumbuka kwa sababu ni wiki ya Pasaka. Amina. Kwa hiyo tunaweza kufungua Biblia zetu katika Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 12, tunakuta habari za Pasaka. Katika Kutoka sura ya 12 tunakuta kwamba inasema kuna Pasaka ya kwanza. Watu walikuwa wamekuja hapo, wamekuja kufanya au waliamrishwa wafanye Pasaka ya kwanza. Tusome mistari ya kwanza katika sura hiyo, tujifunze kidogo kuhusu Pasaka. Pasaka kuwa ni nini? Kwa hiyo Kutoka sura 12 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Waambieni mkutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo moja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana dosari, dume wa mwaka moja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, na watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Hapo tumeona ni Pasaka. Pasaka ya kwanza ambayo Mungu kawaamrisha wafanye. Tunajua habari hizo, naamini kwamba tushawahi kujifunza kwamba Mungu kawaambia kwamba kila mlango ambao haukupakwa damu hapo kwenye kizingiti na kwenye miimo, kila mlango ambao haujafanyiwa hivyo katika nyumba ile itatokea nini? Kifo. Mzaliwa wa kwanza atakufa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana, na hawa watu kweli wamezingatia neno hilo, wakapaka yale damu, na wao ambao hawakupaka huko nchi ya Misri, kweli imewafikia hicho kitu kwamba mzaliwa wa kwanza amekufa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kasema kwamba akiona damu ile atavuka, atakuwa anapita juu, hawezi kuingia katika nyumba ile na kumua mzaliwa wa kwanza. Kwa tunaona thamani ya damu ile, ndio? Na tunaona jinsi gani kwamba hapa tumesoma kuhusu kifo cha Yesu, na tunaweza kufahamu kwamba ina umuhimu gani katika maisha yetu, ina thamani gani katika maisha yetu, kwamba kumbe Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu sisi sote. Yeye ni mwana-kondoo wetu. Yeye ndiye ambaye amekuwa amechinjwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hapa ni labda tukumbuke tu, nilitaka kwamba tujaribu kuunganisha kidogo tu kwamba tupate mfano huu, tujue kwamba kumbe Mungu kapanga hivyo tangu zamani, tangu enzi za Musa tayari ilikuwa katika mfumo wake. Tusome kidogo jinsi Yesu alivyoweza kutimiza maandiko, jinsi Yesu kuja hapa duniani ilivyotimiza maandiko. Naamini wakati mwingine utahojiwa, utaulizwa, kwa nini sasa unaamini Biblia? Huoni kwamba Biblia, kuna Biblia sijui ya wazungu, sijui kuna Biblia ya ambacho ni chapa mpya. Watu wanatuuliza maswali kama hayo, si ndio? Lakini tunaweza kuambia kwamba kumbe katika neno la Mungu, neno la Mungu ina uthibitisho mzuri, uthibitisho ambao unaweza kutuonyesha sisi na kutujenga katika imani yetu, kwa sababu hata manabii wa kale walikuwa wanatabiri kitu fulani, halafu Yesu akaja kutekeleza hicho kitu. Amina. Kwa hiyo tunaweza kujaribu kuangalia baadhi ya hizo vitu. Nataka tuwe kama nilivyosema zamani au mapema kwamba tuwe ambao wanachunguza maandiko. Tuwe watu ambao wanaweza kuchunguza maandiko. Kwa hiyo tukiangalia hapa katika sura ya 20 hapa, samahani, sura ya 19, 19 Yohana, mstari wa 24 inasema, basi wakaambiana, tusiipasue lakini tuipigie kura iwe ya nani, litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kuna mstari ambao inaongelewa hapa kwamba kuna kitu ambacho kinanenwa na nabii. Kama wengi nafikiri tuna Biblia zetu, na tunapokuta kwamba neno la Mungu linasema kitu kimetimizwa, katika Biblia yangu iko hapa pembeni, najua kuna Biblia nyingine iko hapa kati, inakuwa inatoa kumbukumbu pale, inatoa sehemu ambayo tunaweza kukuta habari hizo. Kwa inakuwa ni vizuri kama sisi wasomaji wa neno tujue kwamba kumbe hapa inasema kuna kitu kimetimizwa. Kwa tunaweza kupata hicho kitu wapi? Katika Biblia yangu hapa inasema Zaburi 22 mstari wa 18. Kwa hiyo labda mtu anaweza akatufungulia hapa Zaburi 22:18. Karibu mtu ambaye anaweza kufika hapa Zaburi 22 mstari 18.
Anasema wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Asante. Inashangaza kidogo. Daudi alijuaje miaka, yani mamia kabla ya Yesu kufika duniani, alijuaje kwamba kumbe watafanya hicho kitu, kwamba hawa maaskari Warumi wale Watafanya nini? Watagawa nguo zake, kama tunavyoona hapa kwamba kweli wakagawa nguo zake. Wakasema kwamba basi wakaambiani, katika 23 kwanza inasema, nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatwaa mavazi yake wakafanya mafungu manne, sawa, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tupigie kura iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipiga kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Kwa kumbe neno la Mungu inakuwa thibitisho mkubwa. Tunakuta kwamba Daudi ambaye hakuwahi kuishi maeneo au hakuwahi kuishi wakati wa Yesu, lakini miaka mamia kabla tayari amenena jinsi gani atakavyo yani fanyiwa, yani nguo zake watazigawanya, halafu na watapiga kura vazi lake. Kwa inashangaza, na tukichunguza neno la Mungu tunakuta sio andiko hilo, lakini maandiko mengi mengi sana katika Zaburi, katika Kumbukumbu la Torati, katika kila kitabu tunakuta kwamba inazungumzia Yesu Kristo. Kwa hiyo inakuwa inafurahisha sana ukianza kuchunguza maandiko unakuta kwamba Yesu yupo kila sehemu. Tuangalie nyingine hapa, inasema kwamba katika sura hiyo hiyo 19 mstari wa 28 inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kuna andiko hapa. Yesu alikuwa anajua maandiko na alijua kwamba andiko hilo lazima litatimizwa, kwamba kuna andiko hapo ambalo litakiwa litimizwe. Akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Kwa hapa tena tunaona kwamba tunaweza kuipata hicho kitu wapi? Tunaweza kuikuta habari hizi wapi? Tukiangalia tena kwenye Biblia zetu, hapa inasema Zaburi 69 mstari wa 21. Kwa hiyo labda mtu anaweza kujiandaa asome Zaburi sura ya 69 mstari wa 21.
Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki.
Asante. Kwa tunaona jinsi gani Yesu alipoona kiu walimnywesha siki, kama ilivyoandikwa zamani na zamani na Nabii Daudi. Kwa hiyo kumbe tunakuta kwamba Yesu alikuwa anatimiza maandiko. Mungu alikuwa anajipatia utukufu kwamba zamani ametaja kitu fulani halafu kaitimiza vile vile kama alivyosema. Tuongeze nyingine, tungeweza kuangalia maandiko mengi sana, lakini kuna nyingine hapa katika 19:36 inasema, kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, wamtazama yeye waliyemchoma. Kwa hiyo tunaona kwamba wale wengine waliosulubiwa pamoja naye wao wakavunjwa mifupa yao, si ndio? Lakini cha ajabu Yesu hakuvunjwa hata mfupa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hapa ilitokezea ili andiko litimie, kwamba kumbe Mungu tangu awali aliweza kusema hicho kitu kwamba itatokezea hivyo. Tunaweza kuikuta habari hizo katika sehemu mbalimbali, Kutoka 12:46, Hesabu 9:12, Zaburi 34:20. Labda tuangalie tu sehemu moja, Kutoka 12:46. Labda nitasoma tu kwa haraka tu hapa, sura ya 12:46 inasema, na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje wake uwao wote. Kama tumekumbuka habari zile za Pasaka, Yesu ndiye Pasaka wetu, na waliambiwa kwenye yule mwana-kondoo kwamba asivunjwe mfupa. Na vile vile kwa sababu Yesu ni Pasaka yetu, Yesu ni mwana-kondoo wetu, hawezi akavunjwa mfupa. Kwa hiyo na mistari ile mingine pia ipo na inaongelea swala hilo kwamba asivunjwe mifupa yake. Kwa hiyo inashangaza na inatufurahisha sisi tunapoona kwamba kumbe katika Agano la Kale Yesu yupo. Tunasema kuna Agano la Kale, kuna Agano Jipya, na ni kweli kwa sababu Yesu kafanya agano na watu wa Israeli na watu wale katika Yeremia 31 wakalivunja agano lile, na Yesu kawaahidi kwamba nitaleta agano nyingine tofauti, ataleta agano jipya. Na kweli Yesu ndiye aliyeleta agano jipya, na kufanya agano ilikuwa lazima kuwe na damu, na Yesu ndio pale Mathayo 26 akasema hapa ni damu yangu ya agano. Kwa tunajua kwamba amefanya agano, amefanya upatanisho baina ya sisi na Mungu kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli inanifurahisha sana ninapoona kwamba kuna mistari kwenye Agano la Kale kwamba timizwa, kwa sababu inatujenga imani yetu kwamba kumbe Mungu, kwa sababu binadamu hawezi kuandika miaka 700, miaka 400, miaka 500 kabla kitu tokea, halafu akapatia sahihi kwamba eti Yesu atazaliwa Bethlehemu, eti Yesu atapanda mwanapunda, eti mavazi yake yatagawanyika vile na kupigwa kura, au eti kwamba atanyweshwa siki. Haya yote yani kuna mamia ya mamia ya maandiko ambayo tungeweza kuangalia kwamba yametimizwa kwa Yesu Kristo kuja duniani. Inafurahisha sana na inatupa imani katika mioyo yetu kwamba Yesu ndiye aliyesema. Yesu ndiye nabii yule ambaye Musa akaweza kutoa unabii miaka mingi kabla kwamba atakuja nabii kama Musa, ambaye yeye Musa kawapa sheria, na tuliona katika somo la 13 Yesu kasema naweka amri mpya. Kwa hiyo Musa kaweka amri na Yesu kaweka amri. Alikuwa Yesu ndiye nabii yule, nabii yule ambaye anafanana na Musa. Labda tujaribu kuingia kwenye point nyingine. Kwa hiyo hii point ya kwanza nitaka kuangalia Yesu ni mwanakondoo. Yesu ndiye kusema Yesu ndiye mwanakondoo wa Pasaka. Sisi leo hatuendelee katika kuchinja wanakondoo kama walikuwa siku zile, kwa sababu Yesu ndiye mwanakondoo wetu. Kwa hiyo tunaweza kupata maana kubwa sana tukiangalia jinsi Yesu alivyokufa kwa ajili yetu, kama inavyosema katika Marko sura ya 10:45 kwamba Yesu alikuja ulimwenguni ili afe, maisha yake iwe fidia kwa wengi. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kusudi lake Yesu kuja duniani ili aweze kutuokoa, kutukomboa. Tuingie tena katika sura ya 20, kwa ni katika vijitabu vyetu ni somo la 19, lakini katika Injili ya Yohana ni sura ya 20, na kama nilivyosema tayari sura ya 20 ni sura moja ambayo inaleta furaha kubwa sana. Tukisoma katika mstari wa kwanza inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kukiwa bado giza, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Hapa tunakuta kwamba kumbe Yesu hayumo kaburini tena, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Ilikuwa siku gani alipofufuka Yesu Kristo? Ilikuwa siku gani? Siku ya kwanza. Kwa hiyo siku ya Sabato inakuwa ni Jumamosi, si ndio? Kwa hiyo siku ya kwanza ni Jumapili. Na kwa hiyo tunakuta kwamba sisi kama Wakristo tunapenda sana Yesu Kristo, na kitu ambacho kinaonyesha ushindi wake, ambacho kinakuwa ni siku kuu yetu, ni siku ya kwanza, ni siku kuu yetu ya wiki. Kwa sababu gani? Yesu ameshinda. Yesu ameshinda mauti. Na unajua kwamba siku za kwanza zile za kanisa, Petro na Paulo walikuwa na desturi ya kukutanika siku gani? Labda tuchunguze maandiko. Walikuwa wana kawaida ya kukutana siku gani? Matendo ya Mitume, tufungue katika Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7. Sawa? Inasema, siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubia, maana aliazimia kusafiri siku iliyofuata, naye akafululiza maneno yake hadi usiku wa manane. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana, walikuwa na kawaida kukutana siku ya kwanza ya juma. Sijui kwa nini katika Kiswahili kuna shida kidogo. Kama umewahi kusoma Kiarabu, kuna siku za wiki, na katika Kiswahili tumechukua moja ambayo ni Alhamisi. Alhamisi inakuwa na hams, manake tano. Na Jumatano vile vile kwa Kiswahili tunakuta ni Jumatano. Kwa hiyo kuna kama kuelewana pale siku za kwanza kilipoanza Kiswahili, ninavyoelewa mimi, Waarabu walikuwa wana kawaida ya kusema kwamba sasa hivi kama jioni, kama jua lishatua, wanaanza kuhesabia sasa hivi tayari ishaingia siku nyingine. Na hapo imeanza kuconfuse mpaka siku za wiki zimetokezea kwamba zinakuwa sio sahihi tena, labda kwa mfumo ule wa hata Waarabu hata Waisraeli, kwamba sisi tunasema Jumamosi kama siku ya leo tunasema Jumamosi, lakini kumbe ni siku ya Sabato. Kwa Jumamosi kumbe ni siku ya Sabato, sio siku ya kwanza. Kwa hiyo tusianze kufikiria kwamba mbona katika Kiswahili tunasema Jumamosi. Hii ni lugha ya Kiswahili tu, na inakuwa ni kuhusiana na historia ilivyokuja siku zile, kwamba kumbe imetokezea hivyo. Na kama unataka kuhakikisha hivyo, kama nilivyosema, jaribu kuangalia Jumatano na Alhamisi ambazo zote mbili zinaashiria siku hiyo ya tano. Kwa hiyo tutakuwaje na siku tano tano mara mbili, Jumatano, Alhamisi? Hapana. Kwa hiyo tunajua kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato, Jumapili ni siku ya kwanza. Amina. Kwa hiyo siku ya kwanza ndio walikuwa na desturi hiyo ya kukutanika pamoja. Tukifungua pia katika Wakorintho, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 16 mstari wa pili. Wakorintho waraka wa kwanza 16 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Anasema kwamba walikuwa na kawaida wakusanyike siku gani? Siku ya kwanza, si ndio? Kwamba anasema kwamba siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu na aweke akiba. Sio kwamba walikutanika siku moja, alisema kwamba kila mnapofanya hicho kitu, walikuwa ni desturi yao. Kwa tunagundua kupitia neno la Mungu kwamba wanafunzi wa kwanza wa Yesu, akina Petro, akina Paulo, akina wengine, walikuwa wanakuja pamoja, wanakutanika pamoja siku ya kwanza, siku ya Jumapili. Siku hizi tuna marafiki zetu ambao wameanza hivi juzi, katika mwaka wa sijui 1863 kama hivyo ndio walirasimisha dhehebu lao, na wao wanadai sana sana kwamba lazima ni siku ya Sabato.
Wanadai kwamba siku ya Sabato ilikuwa na umuhimu, lakini kumbe kama tumejifunza katika sura, yani Injili ya Yohana, ilikuwa katika sura ya 5, katika sura ya 7, katika kila sura Yesu anakuwa anafanya tope pale, anamwambia huyu jitwike godoro lako uende. Yani ilikuwa kwamba anawaonyesha hawa watu kwamba wao katika fikra zao za Sabato wamekosea, na sisi tutakosea pia kama tukirudi katika hali hiyo ya kushika Sabato. Yesu sasa ni Sabato yetu. Katika Waebrania tunasoma kwamba imebakia Sabato kwa sisi, imebakia mapumziko kwa ajili yetu, ambaye Yesu Kristo ndiyo mapumziko yetu. Kwa hiyo hatupaswi tena kuingia katika mfumo ule wa Sabato. Kwa hiyo naamini kwamba tumeelewa hicho kitu, kwamba sikukuu yetu ni Jumapili, sikukuu yetu ya kusherehekea, kushangilia, kufurahia Jumapili, kwa sababu Yesu Kristo amefufuka siku hiyo. Na inakuwa pia ni wazi katika maandiko kwamba hata na kanisa la kwanza lile ilikuwa na desturi hiyo, na kama miaka hii yote tangu siku za mwanzo, mwaka wa 30, mwaka 100, 200, 500, mpaka mwaka wa 1800 ndipo imeanzisha hicho kitu ya Sabato. Kwa hiyo wamechelewa sana, na Mungu atusaidie kwamba tuendelee na dini ile ile ambayo walikuwa nayo mwanzo, kama inavyosema katika kitabu cha Yuda kwamba imani iliyo tuliopewa, kwa Kiingereza sema the faith that was once for all delivered unto the saints. Sijui kwa Kiswahili kwamba imani ile ambayo imekabidhiwa kwa watakatifu katika kitabu cha Yuda. Naikuta kwamba hata na Paulo alisema mtu akija anaanza kusomesha kitu kingine tofauti na hicho nilichowasomesha nyie, yeye na alaaniwe. Kwa hiyo tusianze kupokea mambo mengine mapya mapya siku hizi hizi. Tuendelee na ile ile ambayo Yohana na Petro ambao wamesomeshwa na Yesu Kristo, ambao wao wameipokea. Amina. I say nimetumia muda mwingi hapo. Labda tuongeze tu kitu kimoja kuhusu mfano wa Mariam Magdalena. Mariam Magdalena vile alikuwa mtu wa kwanza kumwona Yesu alipofufuka. Na taka iwe kwa sisi kama labda kielelezo au sisitizo ambacho inaweza kutuamsha sisi katika maisha yetu ya kiroho. Inasema hapa kwamba sura ya 20 mstari wa 11, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Wakati alipokuwa akilia, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Mariamu Magdalene ndio mtu wa kwanza aliyemwona Yesu baada ya kufufuka kwake, kwa sababu Mariam, wale wanawake tunakuta hapa katika mstari wa kwanza, Mariam Magdalene alikwenda kaburini alfajiri mapema, akakuta kwamba kaburi ni tupu, hakuna mtu pale. Kaenda kuwapashia habari akina Petro, akina nani, na wao wakakimbia pale, wakaja, halafu wakaenda zao, wakasema hayupo, sijui, hatujui akaenda wapi. Lakini Mariam Magdalene ndio kakaa pale kasubiri, na yeye ndio wa kwanza ambaye alimuona Yesu Kristo. Tuna msemo katika Kiswahili, mtaka cha mvungu sharti ainame. Mtaka cha mvungu sharti ainame. Sawa sawa. Mariamu Magdalene ameinama, ameiona hicho kitu chini ya mvungu, pale mvunguni pale, na kainamia pale, kaipata, kaishika. Na sisi pia kama tunataka kumwona Yesu katika maisha yetu, Kama tunataka kweli kuona Mungu katika maisha yetu, nafikiri tunaweza kutumia mfano huu wa Mariamu Magdalene, kwa sababu tukionyesha kwamba tunamtafuta, kwamba tunamhitaji, Yesu atajionyesha kwetu sisi. Kwa hiyo naamini kwamba kila mmoja wetu tumefurahia masomo haya ya Maji ya Uzima. Nataka kuachia neno hilo la mwisho kwamba tuwe kama Mariamu Magdalene, kwamba tukimngojea Yesu Kristo, tukimsubiria, tukionyesha vile upendo wetu, Yesu atajidhihirisha kwetu sisi. Amin.